Tukisonga mbele, afya ya kiakili imetajwa kama tatizo sugu nchini huku kukiwa na hamasisho finyu kuhusu athari za ugonjwa wa kiakili kwenye utendakazi miongoni mwa wafanyikazi wa umma.
Wataalamu wa afya ya kiakili sasa wanapendekezwa kuimarishwa kwa utoaji hamasisho na bajeti ya kukabili hali hiyo.
Thoughts of the military, especially partners that
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la afya duniani WHO wa mwaka 2020 uliohusisha mataifa 130, tandavu la COVID-19 lilitatiza au hata kulemeza utoaji huduma za afya ya kiakili katika asilimia 93 ya mataifa yote ulimwenguni. Waziri wa utumishi wa umma na jinsia Aisha Jumwa amesema Kenya imelipa kipaumbele suala la afya ya kiakili.
We must have a budget, the 2023-2024 budget, that will be a mental health responsive budget. Ignoring mental health issues will without doubt have far-reaching damaging effect to human race.
Wataalamu wa afya ya kiakili wametoa wito kwa hamasisho zaidi ili kusaidia kupunguza athari za matatizo ya kiakili katika sekta ya umma.
You need also to pay attention to the human side of the work, and so these issues concerning the comfort of the worker mattered and so on.
I remember hitting rock bottom, and that was sometime in 2016, and I was like, death is preferable. I normally tell people that when you get to that rock bottom point, you care about nothing.
Mental health challenges or conditions, they cost our economy 62.2 billion Kenya shillings. That's 62 times than what we even assumed it's going to cost the economy.
Waziri Aisha Jumwa aliyesema hayo alipozindua mpango wa utoaji hamasisho kuhusu matatizo ya kiakili miongoni mwa wafanyikazi wa umma katika idara ya mashirika ya serikali na katika kaunti. Wafanyikazi wa umma sasa wametakiwa kujifakhirisha katika kuongelelea masuala ya afya ya kiakili ili kuhakikisha kwamba utendakazi wao kwa umma hautoathirika. Yusuf Far nikiripotia Darubini, Nairobi.